Hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, wastaafu wetu walilitumikia taifa hili kwa uzalendo mkubwa, uadilifu na bidii kubwa sana. Hatuwezi kuhesabu mafanikio ya nchi yetu bila kutaja mchango wa wazee hawa. Kumekuwepo na changamoto muda mrefu za ulipaji wa mafao yao kutokana na ufanisi mdogo wa mifuko ya hifadhi ya jamii inayohudumia wastaafu. Hali hii kwenye mifuko yetu imechangiwa pamoja na mambo mengine uwepo wa madeni ambayo mifuko inaidai serikali. Hata hivyo, hii imesababisha wastaafu wetu kukosa ama kusubiri kwa muda mrefu ili waweze kupewa mafao yao. Jambo hili limejadiliwa kwa hisia kali sana na waheshimiwa wabunge hapa bungeni. Wazee wetu hawa wanapata shida sana, ambapo baadhi yao huhifadhiwa kwa malazi kwa kulala misikitini na wengine makanisani, na wengine hutegemea wahisani kuhudumia familia zao kinyume na mchango waliowahi kutoa katika ujenzi wa nchi yetu. Niwatangazie wazee wetu kuwa mama yetu amesikia kilio chao na alituelekeza Wizara ya Fedha na Mipango kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu tukiwa pamoja na mama yetu Jenista Mhagama kukamilisha zoezi la kitaalamu ili kujua hali halisi ya madeni na namna bora ya kuwalipa. Mheshimiwa Spika, napendekeza kulipa madeni yanayodaiwa na mifuko kwa kutenga fedha kwenye bajeti na kutumia utaratibu wa kutoa hati fungani maalumu isiyo taslimu, yani non-cash bond, zitakazoiva kwa nyakati tofauti kuanzia miaka 2 hadi 25. Na utaratibu wa hati fungani una faida mbalimbali zikiwepo kuipa serikali nafasi ya kibajeti ya kuendelea kutekeleza majukumu mengine na kuiwezesha serikali kutambua madeni kwenye kanzidata ya madeni na kuzuia madeni hayo kuendelea kuongezeka kulingana na tathmini ya thamani halisi ya madai, yani actual valuation. Aidha, utaratibu huo utaboresha mizania ya hesabu na mtiririko wa mapato yanayotokana na riba ya hati fungani hizo kwa mifuko ya hifadhi ya jamii. Hatua hii inakwenda kumaliza kabisa tatizo hilo la wazee wetu kudai haki yao kwa damu na machozi, ili hali wakiwa wamehudumu nchi yetu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika,